Msetoleo.
Pale kama mnakumbuka, na wamekuja na watu wengine ambao wamefuatana, wao ndio wanatusaidia kulisukuma hili jambo, kwa sababu wamejenga uzoefu mkubwa na uwezo mkubwa.
Ndio.
Tunashirikiana nao. Kwa hiyo ni serikali ya mkoa na pamoja na hao, na tukishirikisha serikali zetu katika ngazi mbalimbali, tunafanya kwa pamoja. Tumetegemea mwanzoni tulikuwa tumefikiria kwamba ingekuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa 11, lakini baadaye waliporatibu mambo yao wakarudi tena kwetu wakatupendekezea, na sisi tumekubaliana, kwa sababu tulikuwa tunapenda pia tuwe na muda wa kufanya hayo yote tunazungumza, watu wetu wote tuonekane wote kwa pamoja, kweli tumewabeba wote, sio jambo tu tunafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunategemea litakuwa tarehe 21, tarehe 22 na tarehe 23. Tutakuwa na kongamano la siku tatu.
Siku 3.
Kwa hiyo hicho ndicho. Sasa watakaohusika ni sisi wenyewe wana Tabora, lakini na pia na watu kutoka nje. Kwa hiyo nategemea kwamba baadaye, kama mnisikia jana pale nikizungumza, nitatoka na wenzangu tujaribu kunadi hili jambo katika mikoa mingine, na hasa hasa kwanza ile inayotoka katika kanda, na watu kama Dar es Salaam huwezi kuiacha, lazima uende Dodoma, na baadaye labda kukutana na Wizara ya Mambo ya Ndani, kukutana na Wizara ya Mambo ya Nje, kuzungumzia hilo jambo ili na wao watusaidie kulipanua na kulipa perspective ya kimataifa sasa, kwamba tunaweza kuleta hata na watu wanaotoka nje wakashiriki katika hilo kongamano. Kubwa tunaloangalia hapa ni kwamba tarehe 21, 22 na 23 zikipita, tunabaki na nini?
Mm.
Tunataka tubadilishe mawazo yetu, mtazamo yetu. Kuna urasimu mwingi sana unajengwa katika halmashauri zetu. Najua nikiwapa nafasi mtaniuliza maswali. Mtu anataka kumiliki kiwanja au mtu anataka kupata building permit, kibali cha kujenga tu, atazungushwa, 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 na mwisho anafika mahali anaona kwamba mimi sina haja kuendelea na jambo hili. Lakini sisi tunataka tufike mahali tuwaambie binadamu, wafanya biashara walioko katika mkoa wetu wa Tabora, tunataka tuondokane sasa na mtizamo huo. Watu wetu watoke kwenye boksi, tuwe na one stop center kama alivyosema, na hapa mambo yote yapatikane pale. Na kama mtu anafika mahali tunajua kabisa kwamba anakwenda Sikonge, unataka kulima nini? Anasema nataka kulima mhogo, anaambia ni hapa. Wachina wale anataka kununua mhogo mwingi sana. Anataka kulima tikiti maji, anaambia ni hapa. Anataka kulima alizeti, ni hapa. Anataka kulima tumbaku, anaambia eneo lako ni hili. Akifika Sikonge au akifika Kaliua au akifika Urambo, akifika Igunga, apelekwe mahali ambapo anajua nikitaka kulima pamba ni hapa nitaipata. Nataka kuweka kiwanda cha nyama au abattoir na machinjio, mahali pa kuweka ni hapa. Tujue hivyo vitu vyote vifahamike, na ndio maana tunategemea kwamba likiisha ili kongamano, kwanza kabisa lazima tuwe na Tabora Investment Center.
Mm.
Lazima iwepo kabisa. Tujue. Tunataka tuingie kwenye tovuti. Mtu aliyoko Montreal, Canada, akitaka kujua habari yote kuhusu mkoa wetu wa Tabora, akishusha tu hivyo, watu wetu wa IT wamekaa pale, watuweke dunia ijue kwamba tupo, tuweze kufahamika, wajue.
Mm.
Akitaka kujua kwamba mimi nataka jambo hili hapa bwana, kama ni asali, utakuwa nenda Tabora, nenda Sikonge, nenda Kaliua, nenda Urambo, nenda mahali fulani, tujulikane kule, watu wapate picha kamili ya kwamba sisi tupo na mazingira yakoje. Lakini wakati huo tunataka tukimaliza kongamano tufike mahali tabia yetu ya kiofisini ofisini nayo ibadilike. Tusio tu ni watu ambao tunakwenda business as usual, unakwenda umeketi umekaa. Watu wanaokuja hapa watataka kuwa na assurance ya ulinzi na usalama wao. Nilisema jana, hakuna mtu atamweka mke wake kwenye supermarket pale, alafu asubuhi anakuja anakuta amekatwa mikono. Tunataka mtu wetu akuwekeza hapa aseme mimi supermarket hii itaendeshwa saa 24, na awe na hakika kwamba atakuwa na ulinzi na usalama wa kutosha. Askari wetu tumewapanga pangaje? Sisi wananchi wenyewe tumejipanga pangaje kuona kwamba hilo linapatikana? Kwa sababu unazungumza habari ya ajira, lakini kama sina hakika mimi hapa ya uwekezaji hapa, watahamisha hapa, watapeleka mikoa mingine, tutaacha hapa tunapiga miayo. Tunataka tabia zetu zibadilike kabisa. Mtu anakuja ofisini pale, au ni mtu anavutika kuja ofisini, anataka kukutana na mkuu wa mkoa, anataka kukutana na mkuu wa wilaya, mkuu wa idara, mkurugenzi mtendaji, anaambiwa muda huu atapatikana na tumeandalia audience pale, anafanya, anamaliza, anaondoka. Tanzania ya leo imebadilika sana. Kama mtakuwa ni watu wa urasimu urasimu hivi, mtashangaa mbona tunafanya nguvu kubwa sana na kazi kubwa sana, lakini hatutoki hapo tulipo. Kumbe tatizo letu ni mentality, kaka yetu. Tunakaa huwezi kujua. Ukienda sasa hivi vijana wa kwetu hao waulize, nipatieni business card yenu. Yaani wewe si una vinyago unatengeneza hapa, au wewe si unatengeneza hii biashara hapa na nini na hii, nipatie.
Mm.
Hana habari, hana business card, hajui, hana anwani, hana box number, hana kitu chochote.
Na anataka apewe mkopo wa shilingi milioni 5, milioni 10. Hakuna mtu anamkopesha mtu wa sampuli hiyo ambaye hana anwani. Hizo ndizo issues ambazo tunataka tuende nazo. Lakini mwisho kabisa tunataka mkoa wa Tabora ukimaliza hili kongamano uzaliwe upya. Tuseme ya kale yamepita, tunataka sasa hivi tuone watoto wetu wanakwenda shule. Kama ni huduma za hospitali tunataka mtu akienda pale tusisikie tena kwamba mwanamama anakwenda pale. Kwa sababu investor yote atakayekuja hapa atataka kujua watoto wangu watasoma wapi. Atataka kujua kama nikiugua nitakwenda kutibiwa wapi. Barabara zetu zinapitika. Maji yatapatikana. Na maji kama yatakuja maji safi yanakuja hapa. Na maji taka je, kuna management yake. Sio mtu anakuja hapa anaugua kipindupindu alafu kesho unasema aendelee kuwekeza. Yako maeneo mengine wanapata shida sana. Mtu anakuja manispaa ya Tabora hapa, ukifrustrate hapa investments, utashangaa mnaambia mkachukua mafuta Urambo ya kuweka kwenye gari. Mtakwenda kuchukua na madumu, mnakwenda kula. Ukiambia watu wawekeze hapa hawezi kuwekeza, wakwambia bwana pale mali gani una mchana unatembea mtu kaibiwa pochi, maana amenyang'anywa simu. Ni vizuri vijana wetu wa bodaboda hapa wafike mahali wao wenyewe, ikitokea kama kijana ametoka akaenda akamharasi binti kule akanyang'anywa hela zake akanyang'anywa simu zake na hereli, wenyewe bodaboda wanasema nini kuhusu hilo tukio? Ukishafika hapo uwe na hakika tutapiga hatua kubwa sana.
Msetoleo.